Naam, na pia sisi tunampa pongezi mwalimu huyo. Wahudumu wa matatu kutoka Mlima Kenya wamesisitiza kususia kutekeleza matumizi ya vidhibiti mwendo vipya. Wanasema agizo hilo la serikali kupitia mamlaka ya usalama barabarani NTSA linagharimu pesa nyingi mno, tena halina manufaa yoyote. Wanasema watatumia kila njia kutozingatia agizo hilo, wakisema wamelazimishwa kubadilisha vidhibiti mwendo kwa zaidi ya mara nne.
Mimi nataka kwenda kuangalia hao vijana hao wakubwa wetu, niwaulize kama hawakufanya public participation, wakakuja wakafanya vile mimi nafanya hapa, nani aliwapatia nguvu ya kuleta hizo gadget bila kuuliza nyinyi ambao ni washikadau?
Wenye matatu na wale watu wanafanya biashara za matatu ni hii. Wale watu zile kampuni, hata saa ukiangalia gazeti ya leo ziko pale. Hizi tulitumia bilioni 4 2004, 2014 tukatumia bilioni 6, na saa hii kama tutaweka pamoja na truck tutatumia bilioni 8. Sisi kama serikali wataweka hizi gadget kwa niaba yao.
Gavana ya kwanza tuliletewa ikawa ni tamper proof, ya pili ikawa ni tamper proof, ya tatu tukaweza cashless, ya nne tukaweka truck ambaye NTSA wako.